Wa Channel 10, karibuni tena katika kipindi hiki cha Mimi na Tanzania, na nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru kwa kuweza kuwa nami mwaka mzima wa mwaka 2011. Tumeingia mwaka 2012 na leo hii basi tumeamua kufungua kipindi chetu cha kwanza cha mwaka katika soko hili la kimataifa lililoko Dar es Salaam, linajulikana kwa jina la Soko la Feri, ambalo ni soko kubwa sana katika mji huu na ni soko lenye historia yake, lakini lina mambo yake. Kuna samaki, kuna wavuvi, kuna Watanzania, kuna vingi zaidi. Lakini tuko hapa kukuelewesha. Kikubwa zaidi ni afya, ulaji wa mtazamaji. Vile vile ni hali halisi ya soko hili, kama unavyoweza kuona uchafu unaoenea mahali pote hapa. Ukiona kuna Watanzania wengi sana hapa, wengi wao wakiwa ni wavuvi, wengi wao wakiwa wanunuzi, wengi wao wakiwa walanguzi, wale wanasema brokers. Lakini vile vile kikubwa basi ni afya zetu. Kama wanachouza ni samaki, afya zetu zikoje? Ziko katika maisha gani ya hatari? Na vile vile Watanzania wenyewe ambao tunasema ni wavuvi wanafaidika, wana malalamiko gani katika suala zima la uvuvi na upunguaji wa samaki unaoendelea ambao wamekuwa likipigwa ni kilio kikubwa, na wanataka kuieleza nini serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? So moja kwa moja ningependa ni mhoji huyu ambaye ni mmoja wa wavuvi wanaojulikana hapa katika eneo soko hili la Feri, ambaye amekuwa ni mvuvi wa muda mrefu kutoka mkoa hadi mkoa. Labda ujitambulishe, jina lako ni nani na matatizo gani hasa mnayokumbana nayo katika uvuvi?
Jina langu naitwa Rashidi Abdalla. Matatizo ya uvuvi, samaki wamekimbia baharini, hawaonekani kulingana na uvuvi haramu. Ukiangalia si wenyewe tukivua, tukija sokoni hapo ushuru mkubwa, kipato ni kidogo, vitendea kazi hatuna. Kwa hiyo tunakuwa tupo tupo tu, hatuelewi maisha yanaenda vipi.
Uvuvi haramu upo?
Uvuvi haramu siwezi kusema upo au haupo, kwa sababu mimi siutumii. Ila mimi naweza nikasema samaki sasa hivi ni adimu mno, hawapatikani kulingana na vitendea kazi hatuna,
Ukisema vitendea kazi ni vitu gani?
kama nyavu, kama maboti.
Sasa mnavuaje samaki hizi?
Samaki si unavua kutumia nyavu, kama vile naweka nyavu, mnaweka, mnavuta, mnakamia, mnapata kidogo, mnarudi. Yaani muwe na nyavu. Sasa sisi tunatumia mishipi.
Naamini kwamba suala zima la uvuvi sio la dakika moja au nusu saa. Inachukua angalau masaa au siku nzima. Sana sana mnavua muda gani ambao mnapendelea kuvua?
Kama ni boti ya safari, naweza tukaenda leo hii tukakaa hata siku 8 hatujarudi. Tunaondoka hapa na barafu, vyakula, tukakaa siku 8, siku ya 10 tukawa tumerudi.
Na mnakuwa mnavua maeneo gani? Mnavua mnaweza kwenda mpaka tukisema labda Zanzibar au labda
Tunaenda zaidi zaidi Mafia.
ndio kuna samaki wengi.
Kuna dagaa dagaa
Kwa hiyo inategemea na aina ya samaki unayotaka kuvua.
na samaki.
Kama unataka kuvua labda tuseme tuna, unavulia wapi?
Tuna ni kwamba sisi hapa hatujavua tuna, tunaenda kuvua saladini, kibua, dagaa mchele, unaona, ngula ngula, yani samaki wadogo wadogo mchanganyiko.
Lakini wewe kama mvuvi lazima unaweza kutofautisha kati ya samaki aliyevuliwa kwa njia halali au aliyevuliwa kwa kupigwa bomu.
Kwa mimi hapa naweza nisijue, lakini kwa hapa sokoni kwa sababu kuna hawa wanani hawa fisheries, yeye anao uwezo wa kuelewa kama wabomu au sio wabomu.
Mnalipa kodi katika uvuvi wa samaki?
Tunalipa kodi. Boti ikija kuuza hapa lazima ilipe kodi
Na kodi yenu ni shilingi ngapi katika boti, au mnalipa kodi kutokana na uvuvi wa samaki mliopata siku hiyo?
kulingana na mapato tuliyopata. Kama tumepata sana tunalipa bei ya juu kidogo, tumepata kidogo tunalipa bei ya chini, kwamba hamna viwango.
Kosa wateja, kuna saa nyingine wachuuzi wanakuja wanakuwa wanawapa bei ambayo haifanani na nyie, au mnauza tu kwa sababu hamwezi kuacha kuuza siku hiyo.
Sisi tunauza tu, hata kama tukikuta bei hamna inabidi tuuze. Kwa sababu hatuwezi kuwarudisha kuwaweka, inabidi tuwauze afu twende tena tukatafute riziki.
Lakini nyie kama wavuvi mna chama chenu ambacho kinatetea maslahi yenu?
Chama hapa hamna. Chama hapa cha uvuvi hamna baba.
Labda kodi, utuambie kodi yako, kodi yenu mnalipa ni kiasi gani kwa siku, labda uko katika kuja na boti ile ya samaki ndogo kabisa ni shilingi ngapi na kubwa kabisa inaweza ikawa shilingi ngapi?
Hapa tunaweza tukavua labda mali leo tufanye labda ya 600,000. Kwa hiyo inabidi pia tuache hata shilingi 50,000. Afu kwa sababu sio mimi, tuko wengi, kwa hiyo tukiacha 6,000 au 50,000, sina inayobakia ndio tunagawana, bosi anachukua chake na sisi anatuachia cha kwetu, ndio tunavyoishi.
Unadhani gharama ya kodi yako inatumika na inapopaswa, tukiongelea usafi na mwendelezo wa soko hili?
Hela gharama tunazolipa sisi hapa hatuzioni zinafanya kazi gani, kwa sababu kama mazingira mnayoona soko ni chafu mno, na hili ni soko la kimataifa, haliwezi kuwa na mazingira kama haya. Afu ushuru soko hili, kila idara, kila kitengo kinatoa ushuru, sio mvuvi tu, kila section hapo unayoona wanatoa hela,
Kwa hiyo samaki akitoka kutoka kwenye kuvuliwa unalipa wewe kodi, na yule mnunuzi mwingine?
mpaka wenye mbao hizi unazoona wanaofanya shughuli ndogo ndogo wanalipa vile vile ushuru. Ushuru si ndio kodi?
Nini ujumbe wako kwa watazamaji ambao wana mamlaka na soko hili?
Ujumbe wangu unaambia wajitahidi kidogo, watutengenezee mazingira mazuri ya soko, likiwa kama soko la kimataifa liwe na hadhi yake, lipewe hadhi yake. Ujumbe ndio huo tu.
Yaani sisi tuko humu ndani kwenye soko letu, soko la kimataifa kama mnavyoliona, nafikiri nyinyi wenyewe macho mnayo. Unajua viongozi kama waandishi wa habari wanavyokuja humu ndani, tunavyokuwa tunawaambia kwamba jamani, angalieni soko jinsi lilivyo. Wanasema kwamba tutawaambia wenyewe uongozi watekeleze kwamba soko liwe safi. Na hii kamati walioingiza humu ndani, kamati ya mambo yasiyo ya usafi nini nini nini, nao wameshindwa vile vile, kazi hawaiwezi. Lakini waandishi wa habari kama nyinyi mkija hapa kuangalia mazingira, mkiangalia mazingira mabovu, afu mkipanda juu kwenye maofisi yao wameweka maji wai pembeni, ukiwauliza wanakwambia soko safi. Lakini kama sisi tunakula mazingira ya humu ndani, kwanza hata kama kamera mkizipiga humu, nyinyi wenyewe mnaangalia, na bado tu sehemu hii mkizunguka kama kule nyuma kule, yani ni sehemu moja ambayo ni chafu sana. Mkienda kule nyuma ya choo au mkiingia ndani mle ndani ya choo yenyewe, wewe uangalie hata mle ndani yani. Na ushuru anachukua na hela anachukua, yani kwenda kuoga tu, kwenda kukojoa tu 300, kuoga 400. Sasa mtu unashangaa hizi hela zinaenda wapi na mazingira kama haya?
Na kamati ya usafi wanasemaje wenyewe waliowekwa kwa kufanya kusimamia hii?
Yaani kamati ya usafi wenyewe mimi ninavyoona kama mimi, kwa sababu siwezi kwenda kuwahoji au sitatambua kwenda kuwahoji kwa sababu wala na mabosi wao. Mimi ninavyoona kama mimi naona kama ameshindwa kazi. Kwa sababu kushindwa kazi ni mojawapo ambapo hawa watoto hawa wanafanya usafi, yani wana survey kukusanya tu nailoni na maboksi basi. Yani hawana haja ya kupiga deki. Na kawaida ya soko lazima lipigwe deki liwe safi. Likusanywe matakataka afu lipigwe deki. Hebu angalia kama chemba zikijaa maji machafu yote yanaporomoka huko. Na hii ndiyo laini kubwa ambayo ya watu ambao wanaingia getini, wanaingia kuja kutalii baharini, au sio? Wanaingia kama sehemu kama hizi. Mtu ambaye ametoka juu kwa hawezi kutembea sehemu kama hizi. Sema sisi ambao tumezoea mazingira kama hivi, mnatuona nguo zetu tunamaliza tunapiga nini usafi nini tunajikataa. Lakini hata kama watu ambao wanatoka juu hawezi kutembea humu ndani, mtu anafika humu anacheua, yani maana yake anatapika, sababu soko linanuka. Hivi mwenyewe analisikiaje kwanza? Kama harufu ni kali, afu wewe ndio mwenyewe sasa.
Harufu ni kali,
Kwa hiyo wewe kama uko serikalini, kwa hiyo inabidi kwanza utoe msisitizo. Kwanza kama wao wenyewe wameshindwa kazi, japokuwa labda ije kampuni nyingine ambayo inaweza kazi ya kufanya usafi humu ndani. Yaani humu ndani washachemka wao wenyewe wafanya kazi. Hao wenyewe wanaofanya kazi hawapo, wako watatu tu. Hebu soko zima watafanya kazi watu watatu.
lakini kikubwa zaidi ni afya ya mlaji, afya ya Mtanzania mwenzetu, afya ya binadamu mwenzetu, samaki wanaokua katika uwazi muda wote huu, lakini watu wanauza na watu wananunua eh?
Watu wananunua kama saizi samaki wadogo wadogo, samaki wa kuja saizi hamna. Kwa hiyo saizi watu wananunua samaki wa barafu kama wale pale. Unaona wale barafu wale. Kwa hiyo kule wananunua kwenye maboksi kule, wanakuja huku wanagonga gonga, akitoka barafu wanatengeneza wanaenda kukaanga. Lakini kwa saizi hali ya saizi, sababu na upepo unavyovuma, samaki tena hapatikani saizi, ni ishakuwa ni muda, kwa sababu haya maji ni yalikuwa ya asubuhi. Kwa hiyo mpaka saizi samaki kashakata. Unaona? Lakini kwa mazingira ya asubuhi, kama mnakuja asubuhi, yani pachafu mno sokoni. Sisi wenyewe mpaka tunajitahidi kufanya usafi. Kwanza nyinyi angalieni tu mazingira ya soko. Soko la kimataifa sio kama hivi. Unaona? Yaani soko la kimataifa inabidi liwe safi. Hapa tu tuko hapa ni sehemu moja nzuri, lakini tukiingia kwenye chemba hizi za ndani ndani hapa huwezi kukaa. Yaani watu kama sisi wapaaji humu ndani, wapaaji wenyewe wanastamili na mambo mengi kwa sababu hawana jinsi ya kusema. Sisi tukiongea kama hivi kwenye vyombo kama hivi.